Mungu, God is a title ya wote watatu. Kwa hivyo si Baba. Anaposema Mungu anazungumzia the title, kwa sababu kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Kwa hivyo wakati tunapoona kitu kimetoka kwa Mungu, inamaanisha ya kwamba walikaa wakakubaliana na huyu akatolewa. Ndio unaona Yohana 3 fungu la 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Inamaanisha Mungu Baba alipenda ulimwengu, Mungu Mwana alipenda ulimwengu, Mungu Roho alimpenda ulimwengu. Wanafanya kazi pamoja. Ukiangalia katika Biblia utakuja kugundua ya kwamba anayeonekana sana akifanya kazi katika Agano la Kale ni Mungu Baba, na katika Injili anayeonekana anafanya kazi zaidi ni Mungu Mwana. Na wakati Yesu alipopaa, kabla hajapaa akasema, sitawacha kama yatima, nitawaachia msaidizi, naye Roho wa kweli. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ndiye ako sasa na ndiye anayetuongoza.
Hawa ndio wachungaji ambao leo watawakosesha Waadventista wengi na hawana habari. Kila siku tunashindwa tukilalamika, tunashinda tukilalamika. Hao watu wanawapotosheni, wanawadanganyeni, hamsikii. Sasa anasema eti title ya Mungu ni title ya Mungu watatu, ati inawakilisha watu Mungu watatu, hivyo ndio anasema. Hiyo ni uongo kabisa. Hakuna andiko linasema hivyo ati Mungu anawakilisha Mungu watatu. Hakuna andiko kama hilo. Ni maneno tu yenye mmejitungia, mmesoma shuleni, ndio mnakuja kudanganya watu. Tusiweke mafikirio yetu kwenye maandiko, tutapotosha wengi, tutawadanganya wengi. Sasa andiko liko wapi linasema hiyo maneno yenye unasema hapo? Alafu mwisho anamalizia anasema Mungu watatu wanafanya kazi kwa pamoja. Naomba andiko. Mungu Roho aliwahi kutumwa. Mungu Roho anafanya kazi gani? Position ya Mungu Roho ni gani kwenye hii maandiko na kwenye Roho Nabii, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka Ufunuo? Nataka kujua the role of the God the Spirit, Mungu Roho, kazi yake ni gani? Je, wanafanya kazi kivipi wakiwa watatu kama vile wamesema? Umesema wanafanya kazi kwa pamoja. Kwa mfano, angalia Yohana 3 mstari wake ni wa 16, inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwanao wa pekee, ili kila atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tunaona play ya mwana, the role of the Son of God, alimtuma ulimwenguni. Je, kuna mahali Mungu amewahi tuma Mungu Roho, God the Spirit? Wamesema wanafanya kazi watatu, na ukataja Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Sasa naomba na mimi nazungumzia huyu huyu Mungu Roho amewahi tumwa na Baba katika Biblia hii? Maana kwenye hii Biblia sijawahi ona Mungu Roho akiongea mahali popote, sijawahi. Nasikia ni Baba na Mungu na malaika na manabii kwenye Biblia na mitume, lakini Mungu Roho sijawahi sikia anafanya kazi gani. Nataka leo mtuambie, mtuambie ndio tuamini. Mimi mkiniambia andiko liseme tu Mungu Roho katumwa na Mungu, Mungu Roho anafanya kazi fulani, basi tutakubaliana nyinyi ya kwamba kweli kuna Mungu watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Lakini kama hakuna, mnyamaza milele, na kama hamuna maandiko na kanisa imejaa tu, watu wanafurahi, hata hakuna mwenye ana raise alarm aseme mchungaji, umesema kitu fulani, naomba ushahidi. Waadventista walijengwa kwa misingi ya maandiko, lakini wa leo wamekuwa fofofo, wamelala kwa kanisani kucheka tu. Mchungaji wetu amesema, tutapotea, tutapotea my friend. Kwa hivyo nikipata hilo andiko Mungu Roho alitumwa na Mungu anafanya kazi fulani kwa Biblia, my friend, nitafurahia na nitafurahi sana. Angalia, wacha twende katika Roho Nabii nasema hivi. Mimi natoa ushahidi, mimi natoa Baba na Mwana, Baba na Mwana. Sasa mimi nangojea mtoe Baba, Mwana na Mungu Roho wanafanya kazi kivipi, au watatu? Maana mimi nikisoma Roho Nabii naonanga tu wawili, wawili, wawili. Sikiliza, kwenye hii kitabu kinaitwa Early Writing 145.1 nasema, but when God said to his son, lakini Mungu alipoongea na Mungu Roho, lakini Mungu alipoongea na Mungu Roho, imesema hivyo.
Nataka andiko linalosema hivyo ili tukubaliane na Mungu Roho wenu huyo. Kwani mnamficha? Mnamfichanga wapi? Hamtaki kumtokeza. Kwa midomo yenu amejaa, lakini kwa maandiko hatumuoni. Lakini kwa midomo amejaa, anapatikana, lakini kwa maandiko hapatikani. Sasa mimi naomba andiko kama hilo. Maandiko yanasema, but when God said to his son, let us make man in our image, Satan was jealous of Jesus. Kwa hivyo tunaona hapa Baba na Mwana wanafanya kazi, wanakuwa na mpango wa kuumba mwanadamu. Baba aliconsult his son. Mungu Roho alikuwa wapi? So umesema wanafanya kazi pamoja. Where is God the Spirit? Katika mpango wa kuumba mwanadamu ako wapi? Kama kweli Mungu Roho yupo, kama ni ukweli yupo, anafanya kazi wapi na position yake ni gani? Maana kwa hii Biblia mimi naona mwana akiongea na Mungu, tunaona malaika wakiongea na Mungu, tunaona manabii wakiongea na Mungu, tunaona Yesu anaongea na mitume, lakini huyu Mungu Roho sijawahi jua anaongeanga kivipi. Huyu Mungu Roho anaongea kivipi? Maana mnasema wako watatu, anaongeanga kivipi? Najua hiyo kitu mimi najiulizanga sana, sijawahi pata jibu. Hebu tuambie pastor, huyu Mungu Roho ana play part gani? Play his role, office work yake ni ipi? Ningependa kujua sana. Mkitusaidia hapo, tutakubaliana na nyinyi kwa doctrine of Trinity, lakini msipotoa amunioni hapo. Sikiliza Marko 12:36 inasema, angalia Yesu akiongea na Baba. Tunapongojea Mungu Roho aongee na Mungu Baba. Sikiliza. Daudi mwenyewe alisema kwa uweza wa Roho Mtakatifu, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwawekapo adui zako chini ya miguu yako. Huyu ni Yesu anaongea na Bwana. Mungu alimwambia Yesu, keti mkono wangu wa kuume hata wakati nitakapoweka adui zako chini ya miguu yako. Sasa je, kuna andiko kama hili? Mungu Roho akiongea na Mungu? Hiyo ndio kitu ambacho mimi najiulizanga maswali na sijawahi pata. Mkinisaidia hapo nitakubaliana na nyinyi. Mkinisaidia hapo ati alitumwa. Hebu tuangalie pia Mambo ya Nyakati wa Pili. Sikiliza. Natoa tu mfano. 21:15 inasema hivi. Sikiliza. 21:15 inasema, naye Mungu akatuma malaika aende Yerusalemu ili auangamize. Mungu akatuma malaika. Sasa najiulizanga kwa hii Biblia, huyu Mungu Roho aliwahi tumwa na Mungu? Maana Mungu akiwa ndio Mungu Baba akiwa the boss, yeye ndiye anatumana. Mungu Baba yeye ndio boss, yeye ndio the source of everything, yeye ndiye anatumana. Alimtuma mwanawe, ametuma malaika. Sasa huyu Mungu Roho, Mungu Roho, Mungu Roho uko wapi? Mbona wachungaji wanakupigia debe na sisi hatukuoni kwa maandiko, wala hatujui ofisi yako katika maandiko haya? Mungu Roho uko wapi? Hebu mtu atusaidie. Pastor atusaidie, Mungu Roho amewahi tumwa wapi na Mungu kwa Biblia? Alafu cha ajabu ametaja Mungu Roho, lakini anapomalizia, anaposoma Ufunuo Yohana 14:16 anasema, Yesu anasema nami nitawatumia msaidizi ndiye Roho Mtakatifu. Akamalizia vizuri akisema Roho Mtakatifu, lakini mwanzo alikuwa anasema Mungu Roho. Sasa ni lini Roho Mtakatifu aligeuka akawa Mungu Roho? Ni nani aligeuza? Ni nani aligeuza? Mtuambie. Maana Yesu anasema ndiye Roho wa kweli, Roho Mtakatifu. Nyinyi leo mnasema Mungu Roho. Ni nani aliwaambia hiyo maneno? Kwa Biblia kuna Roho wa Mungu na kuna mwana wa Mungu. Hakuna kwa Biblia Mungu Roho. God the Spirit you can never find anywhere. Uwezo kampata ma God the Spirit. Hakuna. Hakuna my friend, hakuna. Haya, hebu tuendelee kumsikiliza pia ako na hoja gani. Lazima tuwe makini sana watu wa Mungu.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.